Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya tarehe 13 mwezi wa 4, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele bilioni 49.4 kulipa watumishi wapya. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika siri serikali kuvuna gawio bilioni 143 Airtel. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wadau wataja maeneo 6 udhibiti bei ya mafuta. Habari katika ukurasa wa 3. SGR Damoro sasa rasmi mwezi huu. Habari ni katika ukurasa wa 2. Nape aonya TARURA TANROADS anwani za makazi. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika miaka 100 ya kuzaliwa Nyerere leo. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chongolo azibana TBS Costech. Habari ni katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya wasita wakienda kwenye msiba feki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madudu. Ripoti mpya ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali imeendelea kuibua madudu na upotevu wa fedha kwenye taasisi za umma, ikiwa ni mwendelezo wa mambo yale yale ambayo hutokea katika kila ukaguzi. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi likigusa maeneo mbalimbali, mizigo mizito, Boeing hasara, udanganyifu, lakini pia polisi tena. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika bei ya mafuta, zabuni SGR vyatikisa bajeti ya Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mama adaiwa kuua mtoto kumtia katika ndoo ya maji. Habari ni katika ukurasa wa 5. Rungu jipya la mea laja. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika kamanda Murilo amtaka Makonda kuripoti polisi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, ripoti ya CAG ni kufuru, NHIF yalipa mamilioni wanaume 730 kujifungua, utata wanachama 444 kupimwa damu siku moja. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika sekta kipaumbele ajira mpya 32,000 serikalini zabainishwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Balozi Marekani Mbowe wahimiza demokrasia kwa maendeleo ya nchi. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika vyoo safi na salama nchini sasa 73%. Mpango taasisi zisizotoa gawio zianze kujitathmini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika 6 walivyofariki wakienda msibani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mbaroni kwa madai kuwa mtoto na kumtupa mtoni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Simba yataka kuvunja rekodi kafu. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele, serikali yatangaza ajira mpya 44,000. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika bodi ya chuo cha takwimu yahimizwa kuhusu weledi. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika bodi ya mishahara sekta binafsi yazinduliwa. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya uasita majeruhi 19. Habari ni katika ukurasa wa 4. Rais wa Ukraine aomba kuhutubia AU. Habari katika ukurasa wa 19. Wakala wa vipimo ashauriwa kuzingatia sheria. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Raia Mwema, Muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni madudu, CAG ya baini wanaume kujifungua, marehemu wastaafu walipwa mishahara, mamilioni yatumika nje ya bajeti kusaidia mashirika 8 ya mbipu Rais Samia, CCM watafuna milioni 779, Chadema milioni 9. Habari ni katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika maaskofu KKKT sasa wacharuka, wa mlima barua katibu mkuu wamtaka ombe radhi ajiuzuru. Habari ni katika ukurasa wa 4. Tuhuma nzito zilizomng'oa meya wa Moshi hizi hapa, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yavuna mabilioni Airtel, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, upata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Raia Mwema, ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele, maagizo ya Dr. Mpango wa sekta ya mawasiliano, aitaka wizara inayohusika na mawasiliano kushirikiana vyema na wadau. Aliyesema hayo wakati akipokea gawio la shilingi bilioni 143 kutoka Airtel. Habari ni katika ukurasa wa pili. Katibu mkuu CCM atenga kiwanda cha magari, atoa agizo TBS. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAG wahusika ubadhirifu noti chakavu BOT wachukuliwa hatua. Habari ni katika ukurasa wa 3. Uhuru limeandika Dr. Mwinyi asema safari uchumi wa buluu imeanza. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mfumuko wa bei wa shuka. Habari ni katika ukurasa wa 15, huku gazeti hili likiandika atuhumiwa kumuua mtoto wa mdogo wake. Habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Uhuru katika ukurasa wa mbele limeandika bilioni 143 kiasi cha gawio ambalo serikali imepokea kutoka kampuni ya Airtel. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele, hayawi yamekuwa, historia inakwenda kuandikwa ardhi ya Tanzania, treni ya umeme ikitoka Dar hadi Morogoro. Kadogosa asema wiki ya mwisho ya April treni hiyo inayotumia umeme itatoka kituo cha Dar kwenda Morogoro. Kipande cha Morogoro Makutupora nacho kufikia pazuri, utandikaji reli kukamilika mwishoni mwa April. Mbarawa aweka jiwe la msingi kipande cha Makutupora Tabora kilomita 368 kitakachogharimu trilioni 4. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Dr. Mpango apokea bilioni 143 gawio la serikali Airtel. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya ua 6 majeruhi 19 Korogwe. Habari ni katika ukurasa wa 4. Ripoti ya CAG 2020-2021 yawasilishwa bungeni. Habari ni katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika ukuta mpya ni Onyango Mghana Yanga, Nabi akubali beki ya kimataifa. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika VAR yaipa mchekea Simba Sports Club Orlando wajaa hofu. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mbeya City kuanza upya, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika waacheni mtu mbili, Manchester City 1 Atletico Madrid 0, Liver vs Benfica. Azam Polisi ni vita ya kisasi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam Sports leo ni Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku Azam Complex Chamazi. Atletico Madrid dhidi ya Man City ni UEFA Champions League hii leo, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku Wanda Metropolitano. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club ya shusha pacha wa Inonga, anatoka Cape Town ya South. Inonga asimamia mchongo mzima Pascal Wawa, safari imemkuta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba Sports Club wakubali yaishe kwa Mayele. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele waleteni, tutazitaka pointi za Simba Sports Club. Pablo aiba mbinu za Orlando usiku, kisa Simba Nabi amuita Saido Fasta. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiandika dalali Orlando Pirates wanakula tano kwa Mkapa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti hili likiweka ratiba hapa ni Atletico Madrid dhidi ya Manchester City saa 4 kamili usiku, Liverpool Dhidi ya Benfica ni saa 4 kamili usiku siku hii leo. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo. Asante kwa kutuchagua. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza.